Kwa hakikisheni mnakuja shule kama wajibu wenu kama wanafunzi, lakini hakikisheni mnakuwa na nidhamu. Kazi ya mwanafunzi ni kusoma, sio mambo mengine. Oh, sio wewe mzuri, mwambie bado sana. Yaani mambo yangu mimi nitaendelea kuwa mzuri siku zote, niache nisome. Lakini ili pia ufaulu, tuondoe hizo sifuri, ni lazima pia usome kwa bidii. Labda kama wenzangu ni magenius, lakini mimi nilikuwa nasoma kwa bidii, si kwa uzembe uzembe. Kama nyie ni magenius la, lakini kama ni kama mimi, lazima usome kwa bidii ili uweze kufaulu. Mkifanya hayo matatu kama wajibu wenu kama wanafunzi, hakika tutaweza Dodoma kuondoa sifuri, kwa sababu tunaowasomesha nao wanatambua wajibu wao na wanautekeleza. Lakini nzuri zaidi pia limenifurahisha ni swala la mazingira. Kuwa hapa mmepanda miti 600. Hiyo ni miti mingi, na kila mwaka tukipanda miti ya idadi hiyo, hapa itakuwa ni sehemu ya utalii. Watu watakuwa wanakuja hapa na hem, tukajifunze. Ukikaa kwenye kivuli pana raha, unapata hewa safi. Haziji kwa bahati mbaya, zinakuja kwa watu wenye dhamira njema kama nyie ya kutengeneza mazingira mazuri. Na hapa mimi naona miti mingi inaonyesha kuwa hamkuanza leo, mlianza siku nyingi, na sasa endeleeni kupanda na miti ya matunda walimu, ili baadaye parachichi wanakula wenyewe, wanakula na ugali wao na matunda mengine na mengine, kwa sababu inaonekana hali ya hewa ni nzuri, lakini uwajibikaji wa kutunza kwenu pia ni mzuri. Hata wanafunzi watafurahia matunda ya miti wanayoipanda. Lakini ukienda nyumbani, mwambie mama, mwambie baba. Nimeambiwa kuna sheria ya kila nyumba kuwa na miti mitano. Kama nyumbani hamna miti mitano, hakikisha mnapanda, kwa sababu viongozi watakuja kutupiga fine. Kwa hiyo waambieni wazazi, lakini na nyie si mmejifunza? Hata wewe nyumbani unapanda mti wa kwako, na kila nyumba mtu wa familia anakuwa na mti wake. Hapo kwa pamoja tutaweza kufanya nchi yetu na mkoa wetu wa Dodoma na eneo letu la Zanka litarudisha hali yake ya mazingira ya asili ambayo yataruhusu mvua, yataruhusu hewa ya oksijeni. Nyie ni wasomi, mnajua hewa ya oksijeni inaletwa na nini na mambo mengine. Hata mtakapokuja kuwa viongozi kama sisi tumezeeka, nyie hamtapata shida, kwa sababu wananchi watakuwa wanavuta hewa, lakini wana miti, wana mazingira mazuri, mvua inanyesha. Kwa hiyo hii mnayoifanya, mnajiandalia nyie kesho yenu mtapokuwa wakubwa kama sisi, hamtapata shida ya kusumbuliwa na wananchi, kwa sababu wana mazingira mazuri na mvua inanyesha na wanalima, wanavuna. Niwatakieni kila laheri wale wa form 4 na form 2 mwaka 2024 tumesema hakuna sifuri tena, lakini madarasa mengine usipate sifuri lazima uanze sasa. Kazaneni kusoma. Mkoa wa Dodoma tuna dhamira njema ya kuinua kiwango cha elimu kwa hali ya juu. Hakikisheni wajibu wenu wanafunzi mnautimiza. Tumeelewana jamani? Ndio.